Naam, ni wakati mwingine tena ndugu zangu wa Platform Show bana, tumekuletea kile kipindi ambacho ulikuwa umekimisi kwa muda mrefu baada ya kukaa kimya kwa siku kadhaa. Sasa tumerudi tena. Eba, hii ni Show News. Tuko na MB Promoter kama kawaida.
Kama kawaida.
Mfano mtangazaji, sauti unaisikia ni za sauti ambayo umezoea. MB Promoter kama kawaida tuliona kwenye kipindi ambacho kilichopita tulikuwa tuko naye na tuendelea kuwa naye. Bana MB, vipi kwanza?
Fresh mfano, niko poa, salama salimini.
Safi kabisa.
Poa kabisa.
Mimi naona umependeza sana na umeipania sana ndugu yangu.
Afya ni njema. Asante sana. Leo nimekania leo. Leo kuna show news ambayo haijawahi kupatikana sehemu nyingine isipokuwa kwenye platform show.
Kweli. Bana, kwa haraka haraka tusiwa nani muda wao wa watazamaji wetu.
Mashabiki wetu.
Bana, hebu tuanze na album ya Big Fizzo.
Albamu ya Big Fizzo.
Nadhani tumeona watu wengi wameanza kuizungumzia album na uende katoka hivi karibuni.
Naam, naam.
Haijatangazwa rasmi itatoka siku gani, Big Fizzo mwenyewe hajazungumza, lakini inaonekana kama inaweza ikatoka muda si mrefu.
Ya, ni moja mwa albamu ambayo mashabiki wa Mugani Desire kama vile Big Fizzo ambao wanaisubiria kwa hamu nyingi sana. Mimi nimeambia watu kwamba Big Fizzo kwa kukaa kimya alikuwa anaandaa kitu, umeona? Ni kitu ambacho alikuwa anakiandaa. Na sasa karibuni tunakuja kuona kitu ambacho alikuwa anatuandalia ni kitu gani, albamu ambayo inasemekana kwamba kuna ngoma ambazo hujawahi kuzisikia, na nimesikia kwamba kuna collab za wasanii ambao waliwahi kufanya nao sijui Tanzania. Ni vitu ambavyo nimesikia ila sina uhakika.
Huenda tukapata labda kuna kama kuna ile ngoma ambayo tulikuwa tunategemea ile ilikuwa na ule msanii wa Rayvanny Cup.
Harmonize.
Sijui kama ile ngoma inaweza kama Mac Voice huenda ikawepo, sijui.
Mac Voice. Yeah, Mac Voice, yes. Inawezekana.
Sasa lakini management yake si unaona Mac Voice hawako sawa kweli.
Inawezekana.
Sidhani kama ile ngoma inaweza ikatoka.
Sasa hata kama wale shakamilisha shaka maliza. Sasa kama shaka maliza.
Yeah, inawezekana hapo management kama inaweza kaziwia story.
Yeah. Ah, sidhani. Kwa sababu ile ni kitu ambacho walikuwa washafanya, contract imeshaisha, lazima kama walishamaliza hamna tatizo lolote.
Yeah, kweli kweli.
Yeah, ni Mugani Desire ambayo tayari inavyosema kwamba hapa tu karibuni albamu yake itakayo kuiachia ni moja ya albamu ambayo inasemekana kwamba itakuwa ni albamu ambayo ni kali, ni vitu ambavyo wanavipangia, vitu ambavyo viko so, nikisema ambavyo so siri, maana ni kitu ambacho kitakuwa ni kitu kitamu sana ambao mashabiki hawajawahi kupata albamu tamu kama hii ya Big Fizzo.
Na nimeona Big Fizzo yeye ameposti mara moja tu album cover soa, baada hapo.
Unajua so inatafsiri son of kama nini, son of kama sasa sijasahau son kama nini. So Mugani Desire ni kitu ambacho nishakwambia kwenye entertainment yetu ya 257 ya music, ya kwamba wasanii wa Burundi kitu kinaitwa kuweza kujipush, kujipromote bado wapo chini sana. Sijui kusema hivyo unanielewa. Wewe ni msanii, kazi ni ya kwako, unaposti cover mara moja, unaposti cover mara moja, sijui unaposti kazi yako mara moja. Haitoshi, wewe ni msanii, lazima wewe mwenyewe usipofanya mwenyewe publicity, unataka nani kufanya publicity?
Anategemea labda promoters watasaidia.
Ha? Mfano, unajua promoters wa Burundi, tuongee tu kweli. Mara nyingi wanasema, alafu wanasema labda mimi sijui mimi naongea, wa promoters wa Burundi ni watu ambao ni wavivu. Sijui kusema hivyo vipi, sijui unaelewa. Atakupostia leo, kesho anakaa kimya. Sasa wewe msanii
Wengine wanasema kwamba unakuwa hauko kwenye nani ile promotion yao, haujamlipa labda.
kwenye nini? Sasa tunakwambia sasa unategemea kama unajua kama wewe hautoi hela ya kupromote kazi yako, lazima sio mwenyewe ndio uwe promote mwenyewe.
Wewe mwenyewe promote mwenyewe kama hutaki kutoa hela kweli ya.
Promote mwenyewe sasa. Msanii kama Mugani Desire aweze akaposti tu sijui anaposti tu mara moja, halafu anaridhika. Anaridhika, yani mara moja alafu anaridhika. Hiyo inakuwa ni sio vizuri.
Promotion inakuwa ni iko chini sana kutoka.
Sasa kwani yeye ana clue?
Crew nayo nadhani hawezi kosa crew.
Sasa kwani kazi ya clue yake na kazi gani? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiongea kila siku hapa awali, nakwambia kwamba Burundi mziki wetu ni mtamu. Tunajua, lakini kuna kitu kinaitwa hatujielewi jinsi gani tunaweza tukapush mziki wetu mbele. Ya kitu kama hicho.
Unajua kila biashara lazima itangazwe.
Lazima na kutangaza.
Nimeona Mr. Champagne ameweza kuingilia kati ili swala la kule. Ni kama amefanya kama promo kama promo lakini ameingiza kama na utani, sijui ni utani, sijui ndio bifu, sijui ameingiza labda sijui kitu gani alikuwa na maana gani.
Mr. Champagne. Unajua nikwambia kitu kimoja kaka, mfano urafiki wa Mr. Champagne na Mugani Desire ni mmoja wa marafiki ambao wasanii ambao wako vizuri na ni watu ambao wanasaidiana mara kwa mara.
Ndio.
Champagne anapotaka Big Fizzo, Big Fizzo anakuwa pale, yani bila kinyongo chochote. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea pa juzi, tumekiona hapa kipindi ambapo Mugani Desire aliweza kuposti picha akiwa pamoja na Kelina, ni wakiacha kazi yao, tutakuja kuangalia baadaye kazi yao ya.
Yeah. Yeah. Tutaizungumzia hiyo kazi ya kazi moja kati.
Sasa ile picha ikaleta kama vile nguzo, umeona? Champagne anadai kwamba Mugani Desire unafanya nini mkubwa wangu, ngoja unafanya nini, kama vile makasiriko. Ila kwa sisi tunaelewa ni moja mwa promotion ambayo alikuwa anataka kumsupport Mugani Desire. Huenda inaweza kuwa kuna kitu hatujui, lakini
Watu wanasema kwamba Huenda alikuwa na mahusiano na Mr.
Alikuwa anatoka, mimi nimewahi kuisikia.
Champagne. Baada ya kuona ile picha akaona akahisi labda Mugani anamchukulia demu wake.
Ila sitoka mimi siwezi kukanusha hicho kitu kwa sababu sina uhakika, lakini ilikuwepo, tulikuwa tunasikia kwamba Mugani na kumradhi ya Mr Champagne na Kelina walikuwa toka kimapenzi. Sasa hatujui. Inaweza kuwa sababu gani? Alipopost ile picha akaona kama labda amekasirika sana. Unaona kwamba sijui Mugani kakangu, unaona hivi na hivi sio fresh.
Umenivuruga, umenivuruga.
Ila kwa uongo sasa kuja Mugani sasa hajajibu, haja reply kitu ambacho alikifanya.
Hajasema, mimi naona kama kufanya chochote ni picha tu katika hali ya kupromote ngoma yao ambayo walifanya naye.
Hai. Sasa kaka, mimi nilikuwa nakula awali kwenye hii sinia na nakuja tena kula kwenye sinia.
Unaingia kaka mkubwa na unaingia tena muita mkubwa, mkubwa ananivuruga.
Mugani Desire. Na mimi nisema kwamba ni kitu kizuri. Ni moja mwa kitu ambacho nisema kwamba ni promotion ambayo Mr Champagne alitaka kumfanyia Mugani Desire ili kupush ngoma ambayo aliweza kwa kumsupport dada yetu.
Ni kama namkumbusha walai. Kama namkumbusha Big Fizzo.
Umeona? Yani kama hivi mimi naweza kusema kwamba ni kitu kizuri kwa sababu gani? Mugani Desire amekaa kimya, amepost afu kakaa kimya. Sasa Mr Champagne lazima afanye nini? Hichi kitu ni kizuri, acha nikipush. Wewe shabiki lazima uende kwa comment pale, kule kwa nini Champagne ndo mnakwenda unaenda kwenda katizama ngoma ya mtu fulani. Ni moja ya promotion alikuwa anafanya, labda ile ngoma ndo tuseme hivyo, ya kitu kama hicho ya.
Kweli. E bana, tukiachana na Big Fizzo bana, weekend hii pia kulikuwepo na tukio la hisani, naweza nikasema ni tukio la hisani kutoka kwa mabraza wetu, ma players hawa ni wachezaji wa kimataifa, Yusuf Nyange na Saido ni moja kati ya tuseme naweza nikasema ni Burundi inajivunia wa wachezaji.
Ma players. Yusufu Nyange pamoja na Lion 10.
Bora walikuwa na mechi ya kirafiki ambapo walikuwa wanakusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watoto yatima.
Na kitu kama hicho. Tuma yatima ni kitu kizuri.
Na kulikuwa wasanii kadha wa kadha ambao wamekwenda pale wameperform na wewe sijui wewe kwa upande wako hii umeionaje kwanza hii?
Mimi mfano bila kusema uongo, ni moja mwa kitu ambacho mimi nimeridhika nacho, alafu nimeenjoy nacho. Kwa sababu gani? Unajua nishakwambia watu kwamba kwenye hii tasnia yetu ya muziki, aidha kwenye entertainment, hata maplayer wanachangia pia.
Ndio.
Tunavyoona huko Nigeria, tuna kina Davido, wana support kina Osimhen wana support Davido, sijui kina nani nani, umeona? Sasa ni kitu kizuri ambacho kilifanywa na Yusuf Nyange pamoja na Lion 10. Alafu kitu ambacho nikipenda sana walisema kwamba hii nani hii tuseme nini kwamba hichi kitu sisi sio sisi wenyewe, kuna wasanii.
Ndio.
Unajua wale wasanii ni watu ambao wanaweza wakakufanya wakafikisha ujumbe mbali zaidi kuliko wewe ambao unacheza mpira.
Ndio.
Halafu wale watoto ambao tunakwenda kuwasaidia pia walikuwa kuna muda watamani kuwaona kina Mr Champagne, waone kwenye uso kina Sat-B, lakini hawapati ile nafasi ya kuweza kuwaona. Kumbe tufanye nini? Tuwaalike hawa jamaa waje wa perform, hata siku tukiweka zile hela, aidha ile usaidizi wetu tutakwenda nao. Umeona kitu kizuri ambacho nimependa, nimeona waliperform, Mr Champagne aliperform pale. Nimeona kijana kama Drama T, nimeona Sarbi, umeona.
Wakina Drama T.
Ni moja mwa vitu ambavyo mimi kivyangu mimi nimependa. Ya imeleta mapenzi sana.
Mimi nimependa na mimi nimependa muitikio wa wale wasanii wamekubali kwenda kuperform.
Alafu watu wamekuwa wengi usioni.
Watu walikuwa wengi kama uwanja ni kama umejaa ule uwanja ya.
Uwanja umejaa. Umeona? Yaani kuna watu ambao walikuja kutizama wasanii ambao wata perform na wale wakuja kwenye kutizama swala la mpira.
Yeah, kuna watu ambao wanajipendeza kwa kasum na kabumbu pale sakatwe fresh.
Umeona? Ndio maana nasema kwamba hii entertainment ya Burundi, sio tu ya Burundi, dunia nzima. Soka, muziki vinaingiliana.
Hata kombe la dunia tunaona wana perform wasanii.
Tumeona wanaelewa wasanii wana yeah.
Umeona? Yaani kuna mchanganyiko fulani wa mpira wa miguu na muziki, ni kama vitu vinataka kuendana siku hizi ya.
Ya, ni kama tena na mchezaji ambao alikuwa ametoka Hispania huku ni Burundi, apatikana kwa jina la Ramadhani, yuko hapa Burundi saizi. Ambaye inasema kama anaweza kachezea kwenye timu ya taifa saizi, nimemwona naye pia alikuja kusupport, umeona. Alikuwa anachezea Valencia kama sio Valencia pale. Na ametoka tena mchezaji bora wa mwezi. Msimu unakwisha kwenye La Liga pamoja. Ni kitu kizuri ambacho nimekipenda, kimeleta changamoto kilikuwa vizuri sana.
Yeah.
Yeah, so amazing sana.
Yeah, na mimi kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kuona Drama T. Unajua Drama T ni mtu ambaye ni ma A-list wale wakina Sarbi, ni watu ambao kuwachukua kuwapeleka kwenye kitu kama hichi, na huenda sidhani kama wamelipwa, ni kitu ambacho cha kujitolea kile.
Yeah. Ni kusupport. Unajua tunakwenda kusaidia watoto, ni kusupport.
Yeah, kusupport, yeah.
Ni kusupport.
Kweli.
Huenda tukasema labda kuna maji, lakini sio kusema eti kama analipwa kivile contract kama zinatokea kulipwa kwa kazi. Umeona kitu kama hicho.
Na mimi hata kama ni maji, hata mimi kwa upande wangu mimi sioni kama hata kama sema kama maji na siwezi kukubali, mimi siwezi kukubali.
Mimi hata for free, hata kwa bure mimi, kwa sababu tuna support, ni mayatima tuna support.
Yeah.
Umeona, mnajua hao watoto tunakwenda kusupport, wao ndio watakuwa nani ya jamii ya kesho, umeona? Unapowa support wanaweka moyoni. Kwanza ile tu kusema asante, tayari ni baraka kwako tutosha.
Kweli kabisa.
Yeah.
E bana, tukiachana na mechi hiyo ya hisani bana, kwa matokeo ilikuwaje kwanza?
Yeah. Perform matokeo ilikuwa ni 2-1.
Ya 2-1. Nadhani Yusuf Nyange ndo alishinda 2-1.
Mbili ya Yusuf Nyange. Alafu unajua alikuwa na wachezaji wazuri kina Mugisha, lazima tu afunge.
Amemdanganya kina Kimusha akamrudisha.
Sasa kuchukua kilabu kisha unapeleka kwenye
Yaani kama vile ilikuwa ni timu ya taifa Intamba mu Rugamba. Kina kwenye goli kulikuwepo Haraka Makati, wewe unawezaje kuwafunga wewe?
Utafungaje wakati kuna golikipa bora iko pale?
Ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Na ni ngumu sana. Unadhani mimi nadhani ni kwa sababu hata ligi ya Tanzania sababu inaendelea.
Naam.
Nadhani wangekuwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania wangekuja hapa wangesupport kwa namna moja ama nyingine.
Wangelikuja kusupport kweli, yeah.
Okay bana, tukiachana na mechi hiyo ya hisani bana, Wiz Design toka tarehe 16 huu mwezi aliweza kutusanua kwamba ataachia album, yani coming soon album ya.
Badman. Coming soon album. Mpaka saizi
Lakini na yeye ni kama haonekani katika kulaba kuipush, kuonekana kama yuko kazini, kuna kazi ambayo inatarajia kuja, kwa sababu album sio kitu, sio ngoma, ni album yenye nyimbo nyingi.
imechukua nyimbo nyingi nini.
Unatakiwa uichukulie kwa ukubwa zaidi ili watazamaji au wasikilizaji waone kama na wewe kuna kitu, kuna nguvu fulani ambayo unaiweka.
Na uchukue time ya kuweza kuipromote.
Sijui.
Mimi nadhani mfano, mimi nadhani kwamba kila siku tunaongelea hichi kitu. Unajua unapokuwa mwanamuziki una management. Kuna vitu ambavyo wewe kama mwanamuziki huruhusiwi kushika.
Ndio.
Inakuwa ni kazi ya management. Sasa mimi sidhani nafikiri huu bovu mara nyingi kwa sababu wasanii wa Burundi wengi hawana management, aidha sijui management hawaelewi tafsiri ya management ni nini, hawaelewi labda manager ni nini, sijui hawaelewi ni hichi ni nini. Ndio maana unakuta wasanii wa Burundi vitu vyao vinakuwa vinashuka. Sasa kwa sababu gani? Hawana wale watu wa kuweza kufanya nini? Kuweza kwamba hii kazi ni ya kwangu mimi. Umeona? Ndio maana tukirudi nyuma, ndio maana nimesema kwamba hata kwa Mugandi Design hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Yaani ni ugonjwa unaendelea ule ule.
Una sisi labda kwa na manager, lakini hasa manager kazi yake nini? Manager kazi yake nini? Aidha zile crew zina kazi gani? Umeona? Wewe imagine msanii kama Wiz Designer bado angaliki kijana mdogo tena ana kipaji. Alafu unaambia kwamba ana muda anao, sijui ni kijana ambaye utamwona kwenye ma challenge za kwake kwenye sijui nini, sijui utamwona sijui TikTok, sijui utamwona Instagram.
Muda anao.
Hasa ule muda wa kuwa busy, kuwa busy na promote kazi yako.
Promote kazi yako.
Sijui umepata hivi, promote kazi zako. Ule muda ungekaa sijui unachukua video, sijui unaanza ile muda chukua ongelea video sasa.
Ongelea na pale, chukua video, zungumza bana, kuna album inakuja 1 2 3.
Umeona? Wao umeonaga albamu ya kina Diamond kule sijui aliongelea mwezi mzima sijui unaona?
Mwezi mzima tulikuwa tunateseka na ile 4 mpaka yana tukasema jamaa vipi?
Mario, usimuona Mario alivyofanya ile strategy ya kutangaza album. Unajua kuna tofauti, yani strategy ya kutangaza album wasanii wa Burundi hawana. Sio mpaka sijui mpaka uchukue mimi albamu hivi, kuna strategy unavyofanyaga watu, unachukua watu hawa na hawa fanya hivi, challenge ya albamu yangu. Burundi hatuvioni hivyo vitu.
Mimi naonaga hata wasanii wakubwa, hata ukichukua hata wasanii wa Marekani, anaweza akaenda sehemu na cover ya ile nani album yake, akawa anapita pita.
Umeona? Yes, of course. Yeah. Umeona?
Si tumeona hata tulimuonaga ule nani Cardi B, tumeonaga aliingia hata kwenye mabasi
Karibi anachukua sijui hiyo ni strategy ya kutangaza kazi yako, umeona?
unaona?
Sasa ndio maana hao vijana tukisema labda tuchukue basi sijui kana kina Kidum Kibido, hivi vitu havikuwepo. Lakini sasa hawa vijana hivi sasa kulisha kuja vile vitu ambavyo viko updating. Lazima tunatizama tizama huku, tutatizama South Africa, tujifunze Tanzania wanafanyaje, kina J Melody, sijui kina nani, kina Mario wanafanyaje.
Tunajifunza.
Sio kwamba ati kujifunza kwao tu tunawakopi, hamna. Tunajifunza namna jinsi tunaweza kufanya nini, tukapush na sisi kupitia hizo njia zao, ya kitu kama hicho.
Kabisa. Bana Wiz Design tunakwambia bana, ndugu yangu, endelea kupromote albamu yako ambayo unatarajia kuiachia hivi karibuni. Na tufahamu utaiachia lini, lakini sisi tunakusanua tu ili mashabiki ambao wanatufuatilia sasa hivi waweze kufahamu.
Yeah. Lazima tuwaamshe.
But tukiachana na habari kutoka kwake Wiz Design, bana Bface
On the floor.
amemdotea, semaga Wafaransa, amedoti, ameenda kuwakilisha kwamba huu demu, huu mwanamke ni wangu kwa sasa hivi.
La dot. Rasmi sasa.
Yeah.
Yaani wewe ambao ulikuwa unanitolea macho kuanzia leo stop.
Full stop.
Tena watu ni hela ametoa.
Yeah.
Ni hela.
Kutoa mahari si ni hela ambayo unaenda unatoa mahari, unaenda kutoa ni hela kule.
Mahari ni hela. Inaonekana zile nyimbo ambazo alizipiga piga sijui zile sio za Dubai sijui wapi alikuwa anawekeza wekeza tu hela tudogo tudogo alafu anatoa. Ni kitu kizuri. Mimi sema kwamba kwake ni hongera kwamba tayari amepiga hatua. Lakini narudi tena. Unajua mtu anapokwenda kuishi maisha ya ndoa kuna vitu vinapungua.
Kweli kwa msanii lazima apunguze.
Mimi narudi tena kwa msanii lazima vipungue sana. Tuliona kina Lolilo, tumeona kina hapa mwisho Morgan Desire alipomchukua mke wake nani kama Kimana Stan. Tumeviona vitu vingi kuna vitu kuna MB data, kuna spidi zimepungua.
Hata kina Mbidata, Mbidata si alioaga naye.
Umeona? Kuna spidi zimepungua sana sana sana. Ndio maana na Bface on the floor. Wana hatujui tutegemee nini. Lakini tukijua kwamba muda wa kuchukua simu sijui unaweza kuposti mtu kwamba sheri haya masao ya
Oh.
Au ile kwa sababu nitaenda kulala studio ni nini?
Amna.
Utakuwa unaenda, lakini kuna namna fulani lazima uziwiliwe.
Utakuwa lakini kwa muda. Ila si Bface uko wapi? Njoo sasa saa 8 usiku tuko muri, niko sehemu fulani.
Ah, hiyo nadhani.
Sheri, mubwire ko uri occupé hivi iko occupé.
Okay. Bana, dada yetu hata shemeji yetu si haba. Nimeona face yake iko vizuri, ni beautiful kweli kweli.
So amazing sana, amenyoka nini?
Anafahamika kwa jina la Ada, ndio jina lake ambalo
Ada. Mmoja wa wasanii ambao wanajua kuchagua wanawake ni Bface.
Bface haja kuchagua.
Maana wajua, mimi sijasema kwamba alishawahi kumuona mwingine, anajua tu wanajua kuchagua.
Ila kuna wale ambao nadhani kwenye comment nimeangalia angalia, sio mweupe, watu wanadai sio mweupe, ni ana color ki beauty, yani black beauty.
Sasa kwani weupe ndio uzuri.
Watu wanasema kwa nini asiwe mweupe? Watu sio mimi sasa usini.
Wewe kwa wewe weupe ndio uzuri.
Hapana, mimi najipendega beauty, najipendega na ni black color iko vizuri.
Kala Pono.
Ila watu wengi watu waga wanachukulia weupe ndio warembo zaidi.
Hamna. Weupe ni rangi tu.
Hamna. Kweli.
Ni rangi.
Vile vile nimemuona bana alienda hadi kwa rais, Mheshimiwa Rais Ndayishimiye.
Kuna watu wanadai kwamba ile ni AI, sijui kuna watu wanadai kwamba hajafika wala hata hawajaonana na mheshimiwa rais, hawajaonana.
AI. Watu wanasema ni AI. Na mheshimiwa.
Kuna watu wanadai kwamba ni AI, lakini kwa mtazamo wangu na kwa macho yangu ni kweli alikuwepo.
Kweli ndio, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiandika baada ya kupost ile picha akiwa na rais.
Ila sasa shida ni moja, shida inakuja kwa sababu anadai kwamba eti rais ndio atakuwa nani wake pale.
Ah, sidhani. Huyo muda nadhani huyo muda huenda labda alimuomba, huenda alimuomba.
Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba hii ni AI. Wewe alimuomba, lakini
Na nimeona kwenye maandishi yake pale anasema kwamba alimpa ushauri mzuri ambao utamsaidia. Umeona?
Siku hizi lakini mimi naona kwamba vitu vinakuwa visafi. Zamani tulikuwa tusogelee kule Ikulu nini, wasanii wakwende kule ilikuwa ni shida ila siku hizi tunakubaliwa nini?
Na ameenda maalum kwa ajili ya labda kwenda kumtambulisha nani mpenzi wake nini kama baba nini aone nini anaweza akamwambia pale.
Kazana. Safi, ile mimi nimependa sana, lakini watu tusema kwamba ni ukweli, sio AI.
Umeipenda hiyo?
Mashabiki ambao walikuwa na comment sio AI.
Tumefikia kwenye, lakini hata bila hivyo rais unajua ana majukumu mengi sana. Kwa hiyo tukisema bwana kila msanii au kila mwananchi asema naenda kumtambulisha mpenzi wangu kwa rais.
Majukumu mengi kila mtu ana ratiba. Kila mtu ana nani. Atakubali. Rais ni mmoja wa watu ambao wanapenda vijana sana.
Inabidi na sisi tujipange tuchukue twende na sisi tukatambulishe kule.
Mzee anapenda vijana sana. Twende kule. Tutani kuandika, tutaandika tu.
Bana alikuwa ni Bface and the Flow bana, alienda kumtambulisha mpenzi wake ambaye tunasema sasa hivi ni mchumba rasmi, kwenda kumtambulisha kwa Mheshimiwa Rais Ndayishimiye.
Na rasmi kabisa. Saa hizi iko occupé.
Yuko vizuri.
Iko occupé.
Kwa hiyo usijisumbue na message kwa Bface on the floor.
Tunacho kwamba iko occupé.
Pale bana ukienda na message zako za ajabu ajabu utakutana na mtoto jicho. Anaona message hizi atakujibu mwenyewe utaishiwa.
Black color. Black beauty.
Okay. But tukiachana na story ya Bface on the floor ya kwenda kuchumbia, tumekuja kwa ndugu yetu D1 na yeye bana anatarajia kuachia ngoma mpya bana.
D1 Mr. Munyuka
Karabavye.
Karabavi.
Ngoma mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni.
Mmoja mwa wasanii ambao niseme kwamba walipoteza ramani kwa muda mchache sana ni D1.
Kuna kamda fulani kweli D1 ame
Ni mmoja wa wasanii ambao kwa tunavyoongea sasa hivi, kama sasa hivi angelikuwa anaitikisa nchi. Kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao alikuja na speed ambao sidhani kama kuna mtu angemtoa pale. Lakini na ni mmoja wa wasanii ambao walikuja kupoteza ramani peke yao peke yao peke yao kwa muda mchache sana. Umeona? Kwa sababu gani? Ndio vile vitu ambavyo nimesema 98% wanaojiita kwamba ni management ya wasanii Burundi ndio wanabaki wanapoteza wasanii.
Kwa sababu gani wanasema hivyo?
Sijui nikisema hivyo unanielewa?
Wanapoteza kwa mfano gani?
Nikupe mfano wa kwanza. Nikupe mfano wa kwanza. Tuanze kwa MB Data. Ulivyoona alipopoteza ilikuwa ni walianza wapi? Si management.
Wanaanza kwa management yake. Unaona labda MB Data naye alikuwa alichangia katika Okay, twende.
Wewe nisikilize mimi. Tuende kwa kina Kirikou Akili Double J. Ilikuwaje? Ugomvi umeanzia wapi?
Unaanzia kwenye management yake kule.
Management. Sijui unanifuata? Kijana Dramatic kule kule silikuwa ni management. Sijui unanifuata hapa. Twende kwa vijana
Lakini Drama T na nani baadaye walikuja kuwa wakubwa zaidi mpaka leo tunawaona.
ngoja bana. Twende kina Best Live Music. Walipotelea wapi? Wameanzia wapi ugomvi? Management. Kipindi wanaimba wao kama wao, uliona wanapotea? So walikuwa na maintain wanajikaza. Sasa 90%, tena narudi, 98% watu wanajiita kwamba ni management wa wasanii wa Burundi ndio wanafanya wasanii wengi wanapotea. D1 hapa karibuni siku zinakwisha alikuwa shikwa na ugomvi na management yake sijui na nini na nini. Hii ile inamfanya msanii zile idea ambazo alikuwa nazo lazima zishuke, lazima zipungue.
Kutokana na ule ugomvi ambao unaendelea chini chini.
Yes, kwa sababu unamweka stress kwa kichwa. Alivyokuwa anataka kuandika mziki mzuri, hataandika mziki mzuri. Na ndio maana msanii kama D1 nasema kwamba Light angalikuwa ni msanii ambaye alitoka kwa nguvu zake bila management, sijui kumfanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kama sasa hivi ana maintain. Sijui kusema hivyo unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Umeona? Mfano kama vile msanii Tuchukue kama vile msanii kama Kirikou Akili. Sasa hivi tunavyoongea manager wake, sio management, manager wake unajua nani?
Ah, yaani unajua.
Arsene Buchuti. Arsene Buchuti. Ule anajua mambo ya soka, lakini usema kama ni management wa nini? Wa msanii. Kwa sababu gani? Huyu yule bado ana nguvu na nafasi ya kusema kwamba mimi kuna sehemu naweza nikaenda nikapiga nikagonga mlango kwa sababu kijana wakanifungulia na nikapata.
Okay.
Sasa watu kama kina D1 ni watu ambao walitakiwa wachukuliwe, wakae chini, waongozwe, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa sababu tunachokudai ni fanye ngoma hivi na hivi na hivi, twende mbele. Imagine hali hiti lakini akupata show hata moja kutoka nje ya nchi.
Hakupata kwa kweli.
Zile fursa zote zikuwepo, lazima angelizipata yeye kama D1.
Hata show za hapa zilikuwa chache sana kulinganisha na
Umeona? Show za hapa, imagine msanii alikuwa na hit lakini show za hapa zilikuwa ndogo sana, na ndio mtu msanii wa kwanza alikuwa ipo, yani alikuwa tuseme nikisema hit sijui kina Sat-B walikuwa hata wasikiki, sijui kina Mugani wasikiki, kina Dramatic wasikiki, kina Kirikou wasikiki.
ndogo sana, ilikuwa chache sana. Alikuwa amewavuruga kabisa, siwe nani sitaki ile. Ah, ilikuwa imewavuruga kweli.
Success ambayo alipata D1 Kirikou kuipata kipindi ya Ania alikuwa hajaipata. Success ambayo alipata kwa Sitaki. Umeona? Sasa ni vitu ambavyo nakuambia kwamba mpaka imagine mpaka sasa msanii anakuwa anatoa ngoma moja sema inapita upepo. Yani sikiki.
Nimeona hata kuna ngoma ambayo alifanya na Kirikou imeenda, lakini
Umeona? Sasa hivi anasubiri kama Arabavye.
Harabavyo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni.
Simesikia.
Hata sijui itaachiwa lini, lakini ni hivi karibuni.
Sijui umepata Navyoongea, sijui kama unanielewa, wewe unaelewa muziki unaelewa. 98% management inafanya wasanii wanapotea. Kwa sababu ulishamwambia sijui nitakufanya hivi, afu mwisho wa siku anaona hicho kitu unachokifanya inakuwa ugomvi. Basi unamtupa, basi anapotea.
Okay.
Yeah.
E bana, huyo alikuwa ni D1 ambaye na ngoma yake ambayo anatarajia kuachia hivi karibuni.
Mr. Umunyuka
Tukiachana naye bana, mimi nimefurahishwa sana na ngoma ya Madiba the Classic, Genda, moja kati ya ngoma ambayo mimi huwa naisikiliza mara kwa mara.
the Classic. Ina ujumbe mzito sana.
Ujumbe mzito, melody kali na namna ambavyo anaendelea na kuipromote ngoma yake. Kwa kweli ana nguvu, anatumia ile ambayo tunaizungumza mara kwa mara hapa, nguvu ya ziada ili kuhakikisha ngoma yako watu wanaisikiliza.
Umeona? Msanii ambaye ana kiwi.
Yeah, usichoke, achoki.
Ana manager, hategemei management, ana manager. Yeye mwenyewe ndio msanii sasa huyo. Ndio wasanii ambao tunawataka.
Media tour za kutosha, challenge za kutosha, yeye mwenyewe on the front, yani yuko front katika kuhakikisha kila mtu, kila Mrundi anaisikiliza ngoma yake.
Ndio wasanii ambao tunawataka hao, msanii ambaye ana nguvu ya kujipromote mwenyewe, ya kujipush. Yaani kazi yake anathamanisha kazi yake, achoki. Hapana wasanii subiri wasubiri nikiposti moja basi imekisha.
Imeisha.
Inasalia mfano atanipostia, sijui ya mnene atanipostia, sijui kaka nani atanipostia.
Wewe unamsubiri mfano aposti.
Sababu msanii ambaye kazi yake mwenyewe anaitoa hapa anaifikisha, ili hata kesho kuuliza nani alikusaidia, mimi mwenyewe nguvu zangu mwenyewe. Kwa sababu shote utapata ni wewe mwenyewe, utaperform mwenyewe, utaperform na mimi. Sasa sasa wache michezo.
Haiwezekani, ni wewe pekee yako utapambana nayo ushuke nayo. Wafanye kazi.
Fanye kazi.
Bana, Madiba, mimi nakupongeza kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya.
MTC Diba the Classic.
Okay. Bana, tukiachana na story kutoka kwa Madiba, bana, vile vile nimeona kionjo cha dada yetu Natasha. Na yeye anatarajia kuachia ngoma yake hivi karibuni.
La namba. Hivi hivi nyimbo yake ya mwisho ni nyimbo gani?
Nimeona kionjo, ameachia kionjo. Ngoma yake ya mwisho hii hapa. Hii ngoma yake ya mwisho nadhani ilikuwa ni hii ambayo kidogo ilikuwa watu wanaizungumzia zungumzia sana.
Unajua mimi labda utasema sijui mimi nakuwa sijui kila siku nakuwa niko sijui niseme positive, sijui niseme niko negative, I don't know. Lakini mimi huwaga nasema kitu ambacho kipo. Unajua mwanamuziki kama Natasha ana hela.
Yeah, we,
Sawa, ana pesa. Ni lazima hajue jinsi gani ya kujipanga. Ngoma sio kwa sababu unajua unaweza kufanya ngoma mwaka mmoja, ukafanya ngoma moja ikakupeleka.
Wambonye moja kati ngoma yake ya mwisho na miezi karibuni mitatu imepita sasa hivi ya.
Wambonye. Sawa, miezi mitatu. Sasa miezi mitatu ngoma hiyo ngoma tayari imesha, kwanza yeye kama vile msanii anaona hiyo ngoma imeshamfikisha sehemu gani? Alipokuwa alitoka anafika sehemu gani? Ndio ili niachie hili ili nichukue hapa nipeleke. Unajua wasanii wa nchi nyingine kama vile Nigeria. Anapokuwa kunaandika muziki, Unajua huyo muziki anakuwa kuna target na huo muziki. Huu muziki na uandika utanifikisha hapa. Tunaona kwa kina Omah Lay, sijui kina nani, Ruga, tunawaona. Sasa mimi hii ngoma naandika inaweza kani maintain mpaka miezi 10. Ngoma tu moja. Halafu miezi miwili nabaki nitapiga nyingine ita maintain mpaka umeona? Yaani unafanya ngoma na una target na ngoma. Sio kufanya ngoma kwa sababu kufanya ngoma. Sijui nikisema hivyo unanielewa? Una hela.
Unakupata vizuri.
Fanya ngoma ili kwa sababu hii inatoka hapa Wambonye nikimaliza imeshafikisha hapa, ili ikipiga hii itapata collab na Diamond, itapata collab na huyu na huyu na huyu. Sio kusema hivyo unanielewa? Ndio hivyo.
Nakupata vizuri.
Kutoa ngoma nyingi sio ndio kwa sijui ndio kuwa msanii mkubwa, ngoma na target. Yeah.
E bana, kionjo chake unaweza ukapitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukakisikiliza hicho kionjo. Ni miondoko yake ni ile ile.
Instagram kule Deezer hakuna, Spotify hakuna.
Yaani mimi nadhani Ni miondoko ya Wambonye, yani hajatoka kwenye hii miondoko bado, ehe.
Yaani hajabadilisha kuanzia kule kwa alifanya na ule, kwa sababu alikuwa toka alifanya na yule jamaa ule wa Tanzania nani alikuwa pamoja na kina Maro Jaiva sijui akanyuma kakanyuma niko kabi, yani zile vile ile vionjo hajatoka kule.
Kwa sababu umesikiza kionjo na hizi ngoma zake ambazo ameziachia. Yani ni kama yani ukisikiliza Wambonye, ukisikiliza yani ni aina sio ile Natasha ambayo tulikuwa tumemzoea kwenye ngoma kama Mawe, zile ngoma zake za kitambo ambazo tulikuwa tunaonaona akizi, japo ni kweli watu wamebadilika sasa hivi, lazima tutengeneze ngoma ambazo vijana wanazipenda, lakini kuna namna fulani ladha yako wewe kama msanii haitaki kutoka.
Yani the same tulikuwa tunazoea kipindi kile. Hivi unajua kwamba mfano hivi unajua kwamba kuna msanii ambayo kuna style ambayo akiigusa na kwenda sana viral kuliko style ambayo anaifanya. Yaani kuna vile nikisema mfano kama vile kijana nani huyu rapa nani? Huyu hapa tumejisikia tu hapo, huyu jamaa nani huyu hapa?
Oh, nani?
Huyu anaimba kama vile anaongea sijui nini.
Nani El Pro.
El Pro. So umeona tofauti? El Pro kwenye ile style kule na kuua.
Kule utoboi.
Ila akija huku sijui
Nimeona hata hii ya kuimba watu wa mapokezi yake, kwa sababu walikuwa washamzoea El Pro ni ule mtu ambaye anaimba vitu vya vina, vitu vya kufikirika.
ndio vitu ambavyo nakwambia, ndio vitu ambavyo nilikuwa nakwambia kwa Natasha. Natasha anasema ambapo akifanya hichi unasema kwamba Natasha ndo Natasha huyu. Na kwa sema akiingia kwa sema Natasha huko
Au kwa sababu yeye labda aliwahi kuwa dansa, kwa hiyo anataka kuendeleza ule mwendelezo wake ule wa kudansa, atengeneze nyimbo ambazo za kuchezeka.
amejidanganya. Basi afanye mazoezi, afanye mazoezi kama ni hivyo unaona mfano kwamba tukienda kwa kina Diamond, tunaona hivi, tunaona kina Diamond wakiimba nyimbo kama zile za Mbagala sijui za nini, anakuua sana.
Au unakufa.
Akija huku unapoona kama tu ni yeye mwenyewe kwambia mimi huku ndo na huku ndo kwangu, huku ndo kwenye dunia yangu. Na kwenye uimbaji hivyo vitu vipo.
Ya.
Oh.
But tukiachana na dada yetu Natasha bana, uenda kwenye ukurasa wake bana, utasikiliza kionjo cha ngoma yake mpya ambayo hakutaja ni inaitwa jina gani, lakini miondoko yake kama nilivyokuambia inafanana na hizi ngoma ambazo tumezisikia kutoka kwake hivi karibuni. Bana, ndugu yetu kutoka nani Kanyosha, Fabilove bana aliacha ile ngoma yake, nadhani ulisikiliza ile ngoma yake Who I Am, ulisikiliza Who I Am?
Nani huyo? Fabi, Keshan Boy. Keshan Boy.
Mimi nani?
Huwa yeye nimesikia tu kadogo, lakini kama nimetaka kuifuatilia kwa sababu nilikuwa nafuatilia zingine story.
Mimi nimejaribu kufuatilia, ni ngoma ya majigambo, kujigamba, kutaka kujielezea ye ni nani, amefanya nini katika jamii au katika nani kwenye nchi hii.
Who I am. Mimi ni nani? Yeah. Sasa alifanya nini sasa kwenye nchi ile?
Ila mimi kitu ambacho mimi ana vyake ambavyo unaona yeye unaona kwenye ngoma mara nyingi nimesikia, nimejaribu kusikia kuna watu wanasijua wanamfanyia hivi, yaani kumtengenezea mazingira yeye
Ah, okay. Hao
asiende kimataifa zaidi au
si ndio ile story nilisikia walitaka kugombezana na Natasha tena nini kwa amepost sijui.
Hii story nimeona naye aliweza kuiandika kwenye ukurasa wake kwamba kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa, Akawataga hadi kwa wakina Lolilo,
Nimeona hapo sijui sijui Natasha kitu gani ambavyo yani Natasha mimi nikitaka kukuomba kitu eti hivi Natasha mimi nikitaka nihitaji kukuomba kitu, kwani mpaka nikupigie ni mtume mtu, mimi sina namba yako ya simu sijui nini. Mbona kila leo kina sijui
Inaonekana kama kuna story fulani ambazo wamezificha, kwa sababu ukiangalia hata ile post yake haielezi kwa kina kile ambacho anataka kukieleza, ila tukitafsiri inaonyesha kama kuna namna ambavyo wasanii wanaandaa kumuomba Natasha pesa, alafu wao kwa wao wanasemana kwamba fulani bana naye anataka kuomba pesa kule.
wasanii wana shida kwenye ngoma ndo utakielewa. Alafu anatumia wanasema na yeye akasema hivi, kwani mimi nitaanzaje, yani nawezaje kupita kwa mtu mwingine wakati mimi na namba yako ya simu? Nikitaka kuomba sina kuomba tu na unanipea pesa. Wasanii ni kitu ambacho unajua, mfano kila mtu anapoandika ngoma anakuwa na maana yake. Sasa tujue kama alitaka kumaanisha kitu gani, huwa yeye mimi ni nani? Sitojua kwamba ni msanii.
Ni majigambo tu, kama marapa wengi wanakuwaga na hiyo tabia ya kuzungumza, kujigamba, yani yeye aonyeshe kama yeye ni mkali, yeye sijui ni nini hivi na hivi, unaona.
Kuliko.
Lakini ukiangalia kweli, sijui tukijama tutaka tutathmini hadi sasa hivi Fabilove kwenye industry ya muziki wa Burundi, kipi kikubwa ambacho tayari ameshakifanya?
Naam. Mimi sidhani hata kikubwa, sidhani, sijawahi. Nitakuwa nimesema uongo. Yaani mimi nitakuwa nimesema uongo kabisa, kitu ambacho chakifanya sijui si kikubwa tofauti na kuimba tu, na najua kwamba anaimba tu ndo hamna vitu vingine ambavyo anavifanya.
Kuimba na labda kufanya ngoma zake hizi ni ngoma za kawaida ambazo niseme sio kwamba ni kubwa sana, ambazo zilishagawahi kwenda viral sana.
Nini? Sijui kuchukua sijui matuzo nje nchi sijui nini
Yuko na tuzo zake hapa ashazifanya hapa hapa.
za nje ya nchi. Hizi za kinyumbani za kishikaji.
Tuzo za nyumbani.
Hizi za kishikaji.
Hamna, si tuzo.
Ah, mimi ni za kishikaji au?
Sijui kama ile kuna ile tuzo ya maua, sijui kama alichukuaga.
Ya wapi?
Na platform nadhani ashagawahi kuchukua tuzo za Platform Show Music Award.
Haya.
Uona hiyo ni achievement ambazo ameshazifanya.
Mimi nilivyosema za kishikaji uka umenipitisha huko. Sasa
Hapana, sio kwamba tuzo za kishikaji. Wewe labda kwa tafsiri yako wewe. Mimi lakini ninachokifahamu mimi tuzo ni tuzo tu.
hivi una habari, mimi sijawahi kumwamini msanii yote hapa Burundi kwamba shaka kuchukua tuzo kubwa ambayo naweza nikaamini.
Tuzo kwa uwezo wake mwenyewe.
Hivi una habari hicho kitu?
Mimi siwezi kuamini hivyo.
Mimi sijawahi kubali hicho kitu.
Mimi siwezi kuamini hivyo. Wapo ambao wanafanya vizuri na wamepewa tuzo.
Mfano mnipe. Mnipe basi mfano mmoja ambaye alichukua tuzo.
Kama tuzo nani, tuzo ambayo Big Fizzo aliwahi kuchukua.
Mimi
Aliwahi kuchukua hizi tuzo za hapa. Kwa unataka kuniambia kweli Big Fizzo hana hiyo impact ya kuweza kuchukua tuzo hapa nchini?
nimesema tuzo za nyumba za hapa za nchini za kishikaji. Hata Tanzania tuzo za pale za kishikaji.
Sawa, ni za kishikaji ndio.
Mimi namkubali msanii ambaye alitoka hapa akaondoka sijui huko ndo akatuletea tuzo akaja hapa.
Natasha ashafanya hivyo mara nyingi sana.
Mimi sitaki
Ashafanya hivyo mara nyingi sana, amechukua tuzo za nje na kaleta hapa.
usitaki mimi na mimi usitaki Natasha mimi nikuje nipigwe au ni Alishaka kwenda kuchukua nje akaleta.
Ashachukua tuzo nyingi Uganda, ameshachukua.
Imetosha mambo ya tuzo tunamaliza na tuendelee vitu vingine.
Okay. Tutakujaga kulielezea hili swala la tuzo naona kama linataka. Bana, ni ngoma ambayo mimi ngoma kwa nikimalizia ngoma ya hii ngoma ya Fabilove.
Yeah, wewe wenyewe.
Mdundo wake mimi sijafurahishwa nao kwa sababu ukiangalia nani huyu mdundo hauna tofauti na zile ngoma za miaka 2000.
Kama zipi zile
Unakumbuka ile ngoma za miaka 2000 zilikuwa na namna fulani midundo yake.
Leave Me Alone sijui nini.
Hapana, Leave Me Alone. Leave Me Alone ule ni mdundo ambao unaishi mpaka leo. Lakini kuna ile midundo ambayo unakuta ni wale wasanii wachanga wa kipindi cha miaka 2000.
Zile za ndio wanapanda kidogo.
Unaona ni mdundo ambao unakutana mdundo hauna una vitu vingi ambavyo hamna.
Hauna ladha, hauna nini sijui nini. Hamna, yaani umekosa, yaani uko empty, uko sufuri.
Kaimba kweli anaweza kuwa ameimba vizuri, lakini ule mdundo mimi kwa upande wangu mimi umeniangusha sana.
Haijashiba, biti halijashiba. Ina maana halijashiba yani.
Mimi sikulielewa, sikuelewa.
Halijakaa sawa.
Tuko hiki kipindi cha AI kutengenezea nyimbo za analogi.
Afu upige
Kwa kweli mimi haikuniingia. Sijui kwa mashabiki wao, ila mimi kwa upande wangu mimi haikuniingia. Bana, tukiachana ngoma ya Fabilove, bana Kirikou anatarajiwa tarehe 25 kutumbuiza huko Saudi Arabia.
Akili.
Hivi
Moja mashow ambao tulishawahi kuongelea kama sijasahau.
tulizungumzia kipindi kile, kipindi ambacho kiliishi kimepita.
Nikasema kwamba mimi ninachokihitaji saa hizi ni wasanii wakwende na makamera, wakwende na watu ambao watawashoot. Tunahitaji kuona show. We need to see show, your performance, uliperform vipi?
Tuone kile ambacho ulikifanya.
Walikuwa wamekupokea vipi? Mapokezi ya show yalikuwa vipi? Ulifanyaje? Msije hapa wasije akatudanganya sijui mimi jena kubisa mahera. Jeni cha bantu benshi nuzu ya bantu, nuzu ya bantu kunu kunu kwa Tunataka tuone.
Nimeona kwenye ukurasa wake, kabla sijakukata kauli, nimeona kwenye ukurasa wake aliposti kwamba yuko Saudia na akawa ame-mention pale tarehe 25 kwamba ataperform huku akiwa amevalia ile nguo vya Kimasai vile, alikuwa kama amejifunika hivi fulani, kama majira jioni jioni hivi.
Kibendera. Kimasai. Sasa Kimasai. Kama viko hivi kwa okay.
Sijajua sasa kwa Saudia sasa hivi kama kuna baridi kule, sijui.
Sasa kwani saizi ya baridi ipo nyingi nyingi.
Saudi Arabia unajua ni nchi ambayo inakuwaga na joto sana.
Baridi ipo nyingi.
Kule sasa hivi ni baridi.
Kuna baridi nyingi.
Ndio maana akawa amevaa vile.
Kuna baridi. Mazingira bwana, si unajua tena.
Kutarajia kwamba show huenda tukapewa video tuangalie alichokifanya.
Mimi ninachokihitaji kwa mdogo wangu ni kwamba nahitaji kuona video ambayo yuko na perform. Sijui mapokezi hatujaona. Sasa amesha yuko Saudia. Wewe unaona video ambayo kisapokelewa?
Ameshafika Saudia.
Umeona?
Mapokezi sijui ile video haikuonyesha vizuri mapokezi yake namna ambavyo alivyokuwa, lakini tunafahamu ni ile tu ni gari moja umekuja unachukuliwa basi, unapewa na maua basi.
Sasa sisi hatuna shida ya kuona gari moja, tuna shida ya kuona sasa show.
Tuone show.
Video ya show hizo unavyo perform.
Wakupokee namna ambavyo tunaona, lakini show tuone kwanza show.
Maana wadada wetu wa Saudia ni watu ambao wanapenda wasanii wao, wanawapenda na wataenda, wanajua kwamba watakwenda kumsupport.
Ndio.
Na tunahitaji wadada wetu ambao wa Burundi wako Saudia wakwenda wakamsupport ili tuone video.
Waende wakamsupport. Tuone video nzuri. Kama ni ikiwezekana awaambie watu wawashe taa zile za simu tuone namna ambavyo
Ha? Wasema toroshi. Tuone ni kitu ambacho tunakitaka, kitu kizuri. Bado ni mdogo na bado ni angali na nguvu na bado anapendwa. Sasa tunahitaji kuona video. Hapana watu waje hapa tudanganye kwenye airport. Ulisholi kwa je, nilijaza, hatutaki hicho kitu.
Mara ya mwisho niliona video ilikuwa ni ile ambayo Sat-B alifanya Dubai ile.
Tujione kwa macho. Sarbi Dubai pale.
Japo kwa kweli kulikuwa na mapungufu, lakini alijitahidi kutuonyesha kile ambacho alikifanya kule.
Ho. Safi. Kwani alafu ile tabia sijui wanashuti sehemu ambapo ndio kuna watu wengi.
Kule ambapo kuna watu wengi.
Huku kuna nani?
Huko useme watu wachache hawashuti.
Kuna wazi. Pako empty washuti, tuache hivi vitu. Washuti poto tuone kweli ili kesho mtu yeyote mwingine akikwenda kule ajue atafanya vipi ili watu waweze kujaa.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Bana, tumtakie kila laheri Kirikou Akili huko Saudi Arabia. Hicho ambacho tunatakiwa tukione.
Moja mwa ngoma ambayo ilituma na kwenda kule hata kama ni mambo ya kusaidia, lakini ni moja mwa ngoma kali sana.
Bana, hongera sana Kirikou.
Yeah.
Tuwakilishe vyema huko Saudi Arabia huko bana.
Sana.
Bani, story nyingine tukiachana na Kirikou Akili.
Kilikuwa kili.
Basi sasa hivi MB Data na trend sana.
Nimeona MB Data na trend sana.
MB Data ametrendi sana.
Unajua MB Data kile kitu ambacho nataka kuongelea hapa ndio kitu ambacho nimekiongea, nimemaliza kukiongea. Ni mmoja wa wasanii ambao wana mawazo mengi sasa hivi kwenye muziki na muziki unaosumbua ni MB Data. Hadi inamtuma hata hali yenyewe, hata mwili wake sijui unaona amepungua. MB Data yule ambaye tulikuwa tunamuona sasa hivi mwili umepungua.
Amekonda.
Umekonda. MB Data anabaki sijui anachia ngoma leo kesho kesho bila mpangilio, sijui ni moja mwa vitu ambavyo sio kwamba kwa sababu ameoa, Ni kile kitu ambacho nimekuambia kwamba ana stress ya alikuwa anatarajia atafika sehemu kupitia muziki wake, lakini kukawa watu ambao walifanya nini, wakawa kama vile wamenani ndoto yake, wakawa wamesababisha ndoto yake ikashuka shuka.
Wamemstopisha, kwamba dogo tulia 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 dogo.
Sasa ndio maana ile stress bado ipo. Sijui mpaka sasa MB Data ambayo tunamfahamu. Mimi juzi kati kama sijasahau nimekumbana naye kwa kama ni kwa producer wa Hot pale Kamenge pale.
So producer wake wa muda mrefu.
Vipi MB, poa fresh. Wewe vipi mbona sisi huwezi kusikia mimi nilikuwa nimechili kidogo muona. Lakini nikamtazama MB Data bwana. Kama vile napungua sijui utafikiri maana stress nini sijui nini.
Yani hali au labda mgonjwa tusijui, unaona mara nyingi inawezekana hata na ugonjwa, kwa sababu yule ni binadamu, lazima anaanza kaumwa.
Hivyo sema tu stress tu nyingi tu, stress za muziki sijui. Hata kama na sana kwenda hospitali kwani mpaka utembee vile. Mimi MB Data alikuwa ananizidi mwili, sasa hivi mimi namzidi mwili kidogo.
Bwana, kama ndugu mtazamaji, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetembelea mitandao ya kijamii, watu binadamu wamemposti post wakionyesha wakiwa na wasiwasi kukonda kwake kunasababishwa na nini?
Watu watasema mimi Tata alikuwa na mwili nini? Mtu anajua habaiki. MB Data ni biki. Kila mtu anauliza ni nini?
Ni nini MB Data?
Tatizo ni nini? Mwili ambao ulikuwa unakwenda wapi?
Huenda labda anataka labda asinenepe, afanye mazoezi nini, tengeneza mwili.
Amna MB Data ni mmoja wa wasanii ambao wafanye mazoezi MB Data muda, kwa sababu anatembea muda wote, anatembea kwenye gari. Muda wote, muda wote ndani ya gari.
Baba, mnanikumbusha ndugu yangu nani Emery Sani sasa hivi ni kama bondia sasa hivi.
Yule babu.
Emery ana kifua kikubwa sana sasa hivi. Huenda labda anafanya mazoezi. Watu waende kwa Emery wao wanapata pata mazoezi ya kutosha pale.
MB Data ni msanii mmoja wa wasanii ambao kila muda yuko ndani ya gari, kila muda kwa gari, kila muda kwa gari lake. Atoki nje, yeye mazoezi anafanya.
Bana MB Data inabidi atafutwe bana, tujue ana changamoto gani.
Tutamtafuta, tutamleta kwenye kamera hapa tutazima.
Tujue ana changamoto gani ili wananchi wafahamu bwana.
Tujue nini tatizo. Mbona mwili unakwenda kwenda hivyo?
Huenda anaumwa ndugu yetu, hatuna taarifa.
Au anakula chumvi nyingi hatujui.
Unaweza ukashtuka bana fulani amelazwa, kumbe alikuwa anaumwa kweli. Bana, hizo hapo zilikuwa ni mastori. Hii ni show news na MB Promoter kama kawaida, mfano mtangazaji kama kwenye mic ya pili.
Kama kawaida. Naam.
Bana, tunatia nanga kwenye upande wa show news, kwa upande wa mastori. Sasa hivi tunakwenda
Stories zetu. Kuchambua videos.
kuchambua ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni.
Kwa tuna ngoma ngapi?
Inaweza kuwa ni wiki.
Tatu eh?
Leo tuna ngoma tatu ambazo tutakwenda kuzichambua siku ya leo.
Kwa leo, kwa siku ya leo tutachambua ngoma tatu.
Ngoma ya kwanza ningependa tuichambue ngoma ambayo tulikuwa tumeizungumzia, hii hapa ya Kelina ambapo amemshirikisha Mugani Desire, Desire, yani Desire.
Akimshirikisha Mugani Desire, Serenity. Serenity.
Serenity, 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 Serenity.
Serenity. Kwa Serenity tafsiri gani? Mimi watu wa Uingereza watuambie, mimi Wafaransa mimi
Mimi hata sijui. Mimi hata sijui. Mbona lakini imeandikwa kwa Kiswahili, imeandikwa na tunaweza kusema kwa namna ambavyo imeandikwa kwa hivi hivi namna ambavyo hivi inavyosemwa hivyo Sereni hivyo hivyo.
Serenity. Serenity. Serenity.
Hii sidhani kama hivi ni Kiingereza, sidhani.
Serenity. Kiingereza yale ingemaliziwa na Y, Y, lakini hapo unachukua ni Serenity, Serenity.
Ehe, ingekuwa kitu muona tukaona kama hii ni Kiingereza. Au ndio maana yake.
Ah, sijui.
Bana, ngoma ambayo ilimfanya Mr Champagne aweze kukasirika baada kuonekana kwamba Big Fizzo amemchukulia mpenzi wake, ndio hii ambayo tunakwenda kuijadili.
Ni kwani mfano sijui ukasema vya kwani mimi nimesema wapi?
Wewe ndio umesema kwamba Kelina alikuwa ni mpenzi wa Mr Champagne.
Shemeji amesema. Nimesema nimewahi kuyasikia mfano.
Tuliona, lakini alikuwa anazungumza, alikuwa live, alikuwa anasema wazi wazi kwamba huu ni mpenzi wangu Kelina nini na nini, siku za hivi karibuni, kwani ilikuwa ni siri?
Unaona mfahamu Champagne aje kuniambia mimi nimeona wapi? Haya, tukachambua ngoma ya Serenity.
Unaona? Kama ilikuwa ni kiki sawa, lakini tulikuwa tunaona amedai kwamba alikuwa anampenda.
Tukachambua ngoma yangu bwana. Mimi nipenda tu video ya ngoma.
Baada ya kumpost ndio akaanza kujifanya amekasirika.
Hii.
Unakasirika nini kama demu sio wako sio wako?
Unaona mfahamu Mugani Desire?
Okay.
Badada.
Bana, kwenye ngoma hii ngoma, mimi nimetazama video. Sijui na wewe kama umeangalia video nadhani.
Nimetazama video nani, Landry hajawahi kuniangusha.
Landry SB hajawahi kuniangusha kwenye video. Hajawahi kuniangusha hata siku moja. Nilipenda alivyochanga kala video, the way aliyopangia jinsi gani ya ku remove kwenye video sijui nini, nimependa sana, so amazing sana. Alafu nimependa kitu kingine, nimependa mashairi ya Mugani. Unajua huyu mzee
Mzee tena. Ni mzee gani?
sasa
Ah, okay. Miaka zaidi ya 40 ni sasa inawezekana ni mzee. Okay, twende.
sasa si mzee kwenye muziki lakini wao unajua watoto wake kina nani, kina Kirikuu watoto wake sasa unataka.
Okay. Sawa sawa. Okay. Wale ni watoto wake kabisa.
Wewe usitaki kushangasha Mugani wewe.
Hamna. Mimi nimesikia tu unaanza mzee.
Yaani ngoma unajua kuna msemo sema kama ng'ombe haiwezi yani hazeki maini ndio Mugani Desire.
Okay. Ng'ombe azeki maini. Okay.
Yaani una uzi wake wote lakini bado na mashairi ile yani mashairi unapoyasikia unasikia kwamba sijui kuna kamsemo sema lambaloji kama lambaloji ni sisi tu lambaloji ndio nimesikia kalambaloji.
Okay. Kuntu. Hiyo ina maana yake hiyo.
Ngoja ni sisi tu kwa lambaloji ndio nimesikia.
Ina maana yake hiyo.
Sasa huyu jamaa ni mmoja wa wasanii ambao kwenye mashairi kweli ya live anakubomoa.
Alamba. Mtundu mzee huyu. Mtundu sana huyu mzee. Eh bana, kwenye video bana, mimi kuna kitu ambacho mimi sijafurahishwa nacho.
Mugani.
Kweli ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi na tumeona mapenzi umetengeneza mapenzi mle ndani.
Na
Director amejua kutosha mandhari nini, kutuwekea wekea nani vitu vingi pale.
Landry. Mavitu vyekundu vyekundu sijui rangi nini.
Story ya ngoma. Na kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye video viko sawa sawa.
Story. Serenity. Unajua mimi ni ngumu kuweza kujaji story ya ngoma kwa sababu hii Serenity kwanza ni lazima kwanza nielewe kiundani ni nini.
Serenity.
Alikuwa anamaanisha nini? Ili ndio niweze kutoa facts zangu kwenye story.
Serenité. Kifaransa kuna sérénité, c'est une sérénité.
La sérénité ya kuna la sérénité ipo ni sijui naweza nikatafsiri kivipi, how I can explain it. Lakini nachofahamu kwamba ni kitu moja mwa vitu ambavyo ni kusifu kama vile kumnani mwanamke.
Yeah, kuna majigambo fulani ya kumsifu demu ndani nini.
Ya vitu kama hivyo.
Kuna yaani kumtengenezea mazingira mwanamke ajione kama naye ni mwanamke, unaona.
Like ya popularity, like ni vitu tu vingi, ni zile ni hadi ya ma popularity vitu kama hivyo. Ha, ulisema ulichokipenda ni wao kupenda nini hasa?
Kwenye mimi nimeona watu wachache kwenye ngoma nini, si unaona
Story tu sasa sana na ile ambayo alifanyaga na mwanadada nani Monia Flair.
na nani na Moni na ilikuwa ni hivyo ngoma nzima watu watatu, kama ni watu watatu wale.
Ule faible. Ni hivyo sasa.
Sasa kwa hiyo nataka kuniambia ngoma nzima story yake ilikuwa inawahusu hao wawili tunao wanatakiwa kuonekana kwenye video.
Budget. Ya jamaa.
Watengeneze mazingira nini nini.
Unajua kaka mfano, unajua kuna vitu ambavyo kipindi nilikuwa na sijui kama navikumbuka kwa naweza nikasema ni tafsiri kivipi. Unakuta msanii yuko naimba alafu kuna zile wasemaga ni mascenario sijui nini.
Ni scenario, ni zile scenario unaziona. Si ndio zile ambazo zinakuwa zinaonyesha story ya nani ya ngoma namna ambavyo inakwenda.
Walikosa ndio walikosa. Ndio kitu ambacho kilikosekana. Ndio kitu kilikosekana.
Kwa sababu usiniambie kwamba mtu tunahitaji wewe unaimba imba, sauti yako tunaifahamu na wewe tunakujua, tushakuona.
Tunakufahamu sana.
Sasa tunataka kile ambacho unakiimba tukione.
Ushaga jenga. Tuone tuboreshe sasa zaidi.
Hata mfano mtu kama ni kiziwi asikii chochote, lakini akiona ile video anajua hao watu wana maana fulani.
Mimi nachokifahamu kwamba hii tatizo inakuwa ni kwa narudi tena nichoka kusema sio kwa director mara nyingi, inakuwa ni kwa msanii. Maana wewe msanii ndio mtu, wewe ndio mtu ambaye unaweza kumletea idea director.
Au story yako ya ngoma yako yeah.
Story yangu mimi iko hivi, tunataka tufanye hivi. Director atasema moja mbili tatu, tuchukue hii tuache hii, tuchukue hii tuache hii. Hivi maji wewe mtu kuna mtu kama Mugani Desire ambaye ana uzoefu na vitu alafu anaweza kukubali tu ibaki tu vile vile, video ibaki vile bila story.
Ya, na video nyingi hizi siku anakuwa anafanya bila story kwa kweli. Video nyingi sana.
Yeah, scenario. Kwa nini sasa?
Mimi nadhani wao wanafikiria labda sisi watazamaji tunapenda ile mandhari, tunapenda magorofa labda, tunapenda magari.
Hivi unafahamu kwamba story, ungesema hivi sio kila video inahitajika story. Lakini kuna hizi za mapenzi lazima zinahitajika story.
Tupe story.
Tofauti na hizi za kuzaza zenu ambao mnapiga sijui maana nini kama nini kama tofauti sijui nini tofauti sana. Kuna nyimbo ukisikia lazima tunahitaji kuona ile story.
Kuna director ambaye namuhifadhi jina, niliwahi kumuuliza hilo swala akanambia kwamba tunashindwa kuweka story kwa sababu bajeti ni ndogo.
Umeona? Ai.
Yeah.
Sasa una bajeti ni ndogo kivipi?
Namuhifadhi jina. Yaani kwa mfano msanii akimletea bajeti ambaye bana mimi video yangu mfano mimi nina milioni 2 hapa.
Milioni 2. Una
Yeye akipiga mahesabu yake kwa sababu nani kwenye story inabidi utafute karata, utafute nani atacheza hilo eneo, haya wote hao inabidi walipwe nini na nini, gharama. Unaona inakuwa ni gharama inakuwa kubwa.
shida kwani shida inakuwa ni hapo kwa wewe shida ni kwa msanii au kwa director?
Mimi nadhani ni msanii ndo anakuwa amesababisha video yake iende hivyo.
Mimi kwa mwanangu inakuwa ni director kwa hiyo muda kwa unavyonielezea, kwa sababu director ni mtu ambaye anatafuta vitu bora. Fanya kile kitu alafu mtu mwingine akitafuta kesho mwambie mimi gharama ilipeleka hivi na hivi ule, lakini umeshamuonyesha kwamba ni ubora.
Sasa MB atakubali?
Hiyo atakubali kwa nini?
Wewe umeniletea mimi milioni 2, natengeneza video.
Unataka nitengeneze video ya milioni 3 au milioni 5?
Milioni 2.5. Milioni 2.5. Ili kesho akija, ili kesho akija.
Sasa hiyo nusu inatoka kwa nani? Nani ataitoa hiyo nusu?
Wewe jijiweke, si wewe ndio unajitengeneza.
Hapana ndugu yangu. Sasa hapo inakuwa so business sasa. Msanii unatakiwa uwekeze.
Ili kesho akiona video yangu mimi ambayo nilifanya nzuri atauliza ulifanyia kwa nani? Kwa mfano. Wewe mimi nikimtuma yule jamaa, mwambie hii imekwenda milioni 3.
Sasa hiyo hapo wanafanya wale madirector ambao wanatafuta jina.
Sio hata jina.
Kuna wale madirector ambao tayari washafahamika, huwezi kuniambia mimi nitoe fedha zangu za mfukoni.
Sio hata jina, ni biashara ambayo tutengeneza, sababu unajua kwamba wasanii wa Burundi kutoa hela ni vigumu. Mtu anataka video ya milioni 2, lakini wewe unataka utumie gharama ya vitu vya milioni 5. Sasa wewe sasa kama director fanya kitu kama vile kwa bora. 200,000 bana, tia huyu. Wewe una habari sasa hii hapa nifanye hivi, lakini hela ikuwepo. Mtu atakuja kuambia kwamba hapa ni milioni 3, sishuki wala sipandi.
Hiyo ni ngumu kwenye biashara sasa hivi na maisha yetu, hiyo ni ngumu. Sidhani kama mtu akaanza, bana wewe nenda katazame ngoma ya Serenity iko kwenye ukurasa wa Kelina.
Serenity
Nenda pale ukatazame hiki ambacho tunakizungumza hapa, uende ukaona tofauti ya hiki ambacho tumekizungumza.
amejiachia, mwanadada amejiachia sana, nilipenda hichi kitu, amejiachia.
Mimi nadhani Kelina
Ulivyoona style. Amejiachia sana mwanadada.
nilikuwa napenda kumlinganisha sana na nani kwenye upande wa masauti na kuimba na nani na udada wetu alikuwa anaimba gospel music, nani huyu?
Nani? Gospel music.
Udada wetu alikuwa mwigizaji, akawa mtangazaji, akawa anaimba, nimemsahau jina limenitoka hapa. Na yeye alikuwa vizuri sana kwenye upande wa uimbaji. Nipo kama Kelina na yeye.
Sawa sana Kelina.
Okay, bana tukiachana na ngoma hii hapa, tuna tukatazame ngoma ya pia ya Van Ice ambaye ameachia na yeye. Ilikuwa ni kama jana juzi sijui.
Na D1. Alichana na D1.
Amemshirikisha D1.
Si kama
Ni ngoma ambayo sasa hivi ni audio bado.
moi et toi. Toi et moi, moi et toi. Toi et moi.
Toi et moi, toi et moi.
Moja.
Mmoja nimesikiliza ngoma ni audio, nadhani hata wewe unaweza kwenda kuisikiliza, lakini sikuona cha ajabu sana, ni vile ambavyo tunavizoea kwenye ngoma za mapenzi na kupenda na kunini na hivyo basi tu, hakuna vitu vya ajabu sana.
Ni moja mwa wanadada ambao wana kipaji. Nimewaambia kwamba wasanii wa kike wa Burundi wana nafasi ndogo kwa sababu gani? Hawajitumi sana.
Na sasa hivi hatuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Niambia watatu.
Mimi sina, naweza nikakutajia kama hiyo Van Ice ni hivyo, nikakutajia Kelina, nikakutajia Natasha, Monia Flair.
Monia.
Tofauti na hapo wengine.
Dada yako Benaisi nini sijui.
Benasi yule ni kama ana bipu sasa hivi.
Umeona? Unajua kwa sababu gani? Wanabezi sana kwenye swala la love, wanasahau kufanya kazi. Ndio maana ni ngumu sana kwa hata wanne ambao wanataka basi tunapeleka basi sehemu fulani wakatuwakilishe vyema kwenye kupitia na muziki wa Burundi kwa wasichana.
Kwenye upande wa kike ni ngumu kwa kweli.
Hatuna.
Na unajua kwamba Kelina huyu Van Ice kipindi wanaanza walikuwa na nguvu kubwa sana kuliko hii ambao wanaifanya sasa hivi.
Walikuwa moto sana. Sio maana kwamba kuna kitu ambacho kiliwapunguza huku. Unapoingia kwenye love huku basi unapotea. Kwa wanawake ni vigumu sana.
Nakumbuka Kelina yeye video zake zilikuwa ni za ajabu. Yaani mpaka unajua unaambia sasa huyu dada na management ni ya aina gani? Kwenda nje nini?
Aliyofanya ngoma yake inapatikana jina Baigolo kama Baigolo nini moja.
Moja alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini sasa hivi kapunguza kasi, kapunguza uwekezaji na nguvu yake imeshuka sana.
Kelina Baigolo.
Kelina bana walijitahidi kupanda
Hivi Mugandi zame amemsanua hivi na labda huenda ndo atarudi tena tu.
kama alivyofanya kwa Monia
Alafu anasemeka kama hii collab ametafuta miaka mingi sana, muda mrefu sana.
muda mrefu. Lakini ni kama nani na Monia na yeye ilikuwa ni hivi hivi.
Alitafuta muda mrefu sana.
Alijitahidi sana kumbe nani
Mmoja wa wasanii ambao kusudi wa kupatia collab kwa mwanamke ni vigumu, Mugadi za inakuwa ni
anaogopa nini brother? Anaogopa nini? Au nani shemeji anaua anakataa kabisa.
ameshaoa. Yeah. Tumalize.
Basi tumalizie na ngoma ya mwisho kutoka kwa huyu anafahamika kwa jina la Miraculo, ni Mswarundi, anajitaga hivyo. Yaani yeye ni mtu ambaye ni mchanga, yani mtu kuchanga changa, wanamuita changa changa.
Chana cha Neva. Chana cha Neva. Ex Yambu.
Lugha ya Kirundi anaichanganya na Kiswahili, anapata lugha yake nyingine.
Mimi nimeipenda. Ubunifu wake nimeipenda sana.
Hiyo wewe unajua mimi ubunifu mbona mimi wanafuatilia sana.
Umuswarundi.
Bwana, ngoma yake inafahamika kwa jina la X Yambo.
Ex Yambu.
Ni kama vile anamsalimia ex wake.
Nimeipitia jana safi, alafu alivyopanga maneno na ubunifu wake wa lugha so amazing sana.
Hivi mamlaka ya lugha ya Kirundi hapa haiwezi kuwa na kuzungumza kuhusiana na hiki.
Amna. Kuhusiana na alivyochanga lugha.
Ni kweli ukitazama Sio kosa kisheria cha kwanza. Sidhani kama kuna sheria ambayo inakataza kwamba kuchukua lugha fulani na kuichanganya afu kapata lugha yako nyingine. Sidhani kama kuna sheria hiyo.
Nikupe mfano, hawezi kukuta chochote kwa sababu kwani haujawahi kusikia mtu hapa kwanza tunachanga Burundi na Kifaransa. Urakomeye, oui, je suis bien.
Unasikia, una hiyo hapo tayari.
Uraho, Ego merci. Oui, ego merci.
Unasikia hiyo.
Tunasema kama tumechanga kwani shida iko wapi?
Umechanga tayari. Hapa hamna shida. Hata viongozi wetu wanafanya hicho kitu.
Yes, ça c'est fresh.
Wale wanasalimia hapo anachanganya lugha nyingine pale.
Bwana MB uko wapi? Ambia ndiko hapa. Sasa shiko.
Bana, X Yambo.
Ex Yambo. Moja mangoma sio amazing sana.
Huyu jamaa kama mbona anakuwa kama ana Miraculo yuko kama mahusiano yake ya zamani kama yalimsumbuaga sana, kwa sababu hiki kitu sio mara ya kwanza mimi namsikia.
Miraculo. Inaonekana ameshasalitiwa sana.
Hata kwenye mambo yake tu ya kawaida uaga na vuruga na, hata kwenye zile video ambazo uaga anazifanya ex uaga anamshambulia sana.
Ex nini jamaa ameumizwa sana.
Inawezekana Sameoa, lakini ule kwa sameoa sio na mke wake kule.
Inawezekana ameumizwa sana. Siku zake Marekani kule na unajua hii mfano unajua ni kitu ambacho akifanya ni ubunifu, kitu kizuri sana. Na anafanya kitu ambacho kipo saizi. Saizi kipo. Unajua saizi ex wako kama umeshapata mihela, umeshakuwa sijui tajiri, lazima umkumbushe, lazima umringishie.
Umringishie.
Lazima ajue kama nimeshakuwa na hela sijui nini.
Ushakuwa na hela kina nini na nini.
Haikatizi kama utamsema wa ex mambo poa fresh, ndiko mugari ya basi fresh, anakuona kama uko kwenye gari basi.
Kama uko kwenye gari ili aone kama hii mume.
Ili roho ifanye nibaki naye basi huyu ingekuwa fresh kama.
Bana, kasikilize ngoma X Yambo, moja kati ya ngoma ambayo utakutana maneno ya Kiswarundi.
So amazing. Kiswarundi, so amazing.
Utayakutana maneno ambayo yatakuburudisha, yatakuchekesha, yatakufanya usahau yale matatizo ambayo unayapitia kila siku.
Yeah.
Sababu mimi hata unaona ngoma ya Uichana cha Neva ni moja kati ya ngoma yake ambayo naikubali sana ile ngoma.
Channel. Safi, so amazing.
Vile vile kamepita kwenye mipito hii ya Kiswarundi.
Strategy nzuri.
Penda sana idea.
Yeah, anakuambia kwamba hapo ati kama anasemaje? Kuna Kiswahili alisema sijui aho mwanzo
Aho mwanzo wakati hapo mwanzo, aho mwanzo.
aho mwanzo sijui umenikataa.
Wale lugha mpya mjini hiyo. Natakiwa tu mimi inabidi nimtafute jamaa nifundishe lugha na mimi naizungumza.
Kako fresh, ngoma iko poa, iko ni strategy ambayo alifanya na ni ubunifu wake. Mimi sema kama ni ubunifu.
Ubunifu mzuri sana kweli ya.
Kesho kesho kutwa utakutana atakwenda viral hapa. Ameanza tu hivi pole pole utakutana kwenda viral na kuwa ni so amazing sana ya.
Bana MB bana, mimi sina la ziada kutokana na kile ambacho tumekifanya sasa hivi. Show News tumepata taarifa mbalimbali kutoka kwa wasanii wetu, vile vile tumechambua
Mbali mbali sana. Tungemalizia na ile usimuona ile nani itakuwepo ile sijui kuna festival itakuwepo pale.
yeah, okay, kweli festival nimeona mtu ehe.
Umeona pale Mtwenzi Festival. Nimeona baadhi ya wasanii wakubwa na sielewi kwa sababu gani walikaribisha wasanii wa zamani wakali sana. Sijui kina Alfred, sijui nani.
Nimeona ile. Ila mimi nadhani huenda mandhari yake wala kuna kitu fulani unakihitaji. Unajua hata Tanzania wako na, tutaizungumza kwenye upande wa nani wa stories za East Africa. Wametengeneza mazingira ya kuchukua wale wasanii wa zamani kuwapa hadhi na thamani, kuwatengeneza stage moja nini, ili waonekane na wao kwamba kuna kitu ambacho walikifanya na wao vijana wanatakiwa kujifunza kupitia wao.
Yeah.
Mimi nadhani ndio labda wameingia kwenye mlolongo huu kuwatambua hao ambao walitengeneza mazingira ya muziki wa Bongo Flava kufanya vizuri.
Naona kina Monia. Wasanii wa kizazi kipya kuna kina Monia, kuna Black G, kuna Mkombozi, kuna Radi Joe.
Hadi kuna wasanii wa kina nani KB Boy, wasanii ambao walikuwa KB Boy naye yumo kwenye orodha ambao watakuja kuperform.
Kibiboy pande za Ufaransa. Atashuka. Atashuka yani.
Watakuja lazima waje.
Tena nafikiri kwamba kuna kitu watu ambao waliandaa kitu ni moja mwa na hifadhi hii na ni kampuni ambayo inashirikisha na kinywaji. Nitakuja kusinda kuombea baadaye, lakini nahifadhi jina. Ndio maana waliweza kufanya kitu kama hicho. Ni Mtwenzi Festival ambayo itakuwepo pande za ETS Kamenge pale. Tena alafu kitu ile kwenda kuingia kiingilio ni free.
Kia kiingilio ni bure. So unajua lazima kama kuna promotion ya vinywaji pale na nini, lazima hiyo itakuwa bure.
Bure sana, bure. Bure, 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 bure. Tarehe 30 kama sijasahau.
Yeah, na pale tutaona sasa nguvu ya kila msanii, maana atapewa, sikia mtu atapewa nafasi yake ya kuperform, tutaona zile vibe tuone.
Nimemwona Jenereta Bidondo ya mkali wa stage.
Bido ndio yumo pale. Ila Natasha sijamuona pale.
Sijamuona pia.
Mimi kwenye ile orodha sijaona Natasha pale. Sijui labda
Masterland yupo pale.
lazima awepo Masterland.
Kuna Sijamuona.
Au Natasha yeye ni bosi sana.
Dramatic pale. Dramatic sijamuona pale pia.
Na mimi hata mimi kwenye ile picha ambayo kwenye ile orodha zile sijamuona na mimi sijamuona.
Sijamuona. Ya kitu kama hicho. Nisema kwamba
Eh bana, ni Mtwenzi Festival na hii hapa tuisubiri kwa hamu kubwa.
kwa mkubwa.
Nadhani itakuwa ni moja kati ya burudani kubwa ambayo itakuja kuitikisa ile jiji la Bujumbura.
Na tukibahatika tunaweza tukafika kule tukachukua interview tofauti inshallah, Mungu akipenda.
Ya lazima tuende pale tuangalie namna gani ambavyo tutaletea matukio yote pale.
Kila msanii nahitaji kuwauliza wasanii maswali matatu manne.
Kabisa kabisa, watuelezee kipindi ambacho wanafanya muziki na sasa hivi ilikuwaje, nini na nini, changamoto ambazo kabiliana nazo.
Kwa ajili mtu. Yeah.
Wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka hiyo, sasa hivi maendeleo yao yakoje?
Ambaye namkania sana ni Black G, ndo nakania sana ule jamaa.
Ah. Jamaa, unajua jamaa ameshaniongopea vitu vingi sana jamaa. Wala ashaniongopea sana hadi mimi mwenyewe mpaka namwambiaga ndugu yangu, wewe kutokana na namna ambavyo unaniongopea, ipo siku mimi nitasemaga bana mimi Black nakusahau, sitaki hata kukujua tena.
Yeah, anakimbia sana.
Kutokana na namna ambavyo ananiongopea kila siku.
Anakwepa sana.
Ah, jamaa noma sana.
Tumalizie basi kwa mfano.
Eh bana, acha tumalize na hiki tumalizie hii ambayo tulikuwa tumeizungumza na ya festival. Mimi nadhani la ziada kwa upande wako ni lipi?
Ningependa kusema kwamba wasanii wafanye kazi and then bado una nafasi, vizazi vipya bado wana nafasi na bado wana nguvu ya kuweza kuibadilisha muziki wa Burundi. Ukatoka sehemu ambapo upo ukafika sehemu ambapo tunatarajia kufika. Kwa lengo tu moja, kwa kupenda kazi na kufanya kazi ambayo mashabiki wanapenda. Yeah.
Tuje sasa tuje tumalizie na nipe orodha ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi kizazi kipi hao aidha tu nifanye mix.
Tuchanganya wote, changanya wote ambao wanafanya. Yaani tunataka tu wasanii ambao wanafanya vizuri.
Sat B yupo.
Namba 1 Sat-B.
Kuna kijana Kirikou Akili.
Kirikou namba 2.
Be Face on the Floor, yes, rapper.
B Face on the Floor namba 3.
Namba 3 Be Face on the Floor. Sasa hizi kwa sababu tutasema mimi naishi hapa.
Wewe unaishia hapo waumalizi watano. Drama T wa nne au hafanyi vizuri.
Amna. Unajua kuna na unajua unaposema hiyo list mimi najua muda wote bado wapo trending. Yeah.
Si ndio una mpaka watano.
Kwa nini sijasema Fernando Aye?
Lino G na yeye.
Kwa nini sijasema Fernando Aye, sijasema Lenye wapo, lakini mimi nakwambia kwamba hao watoto ambao tunasema saizi hivi na hivi jina kuja fanya hivi na hivi hivi pige hela.
Yaani kwa mfano ukisema hata ukiingia labda Google kini nini kwa haraka haraka wanakuletea hiyo orodha watu watatu.
Nachukua hao. Sasa hivi nawachukua watatu kwanza. Hao watatu kwanza. Yeah, kimuona wangu mimi.
Tumesema Sat-B namba 1, Kirikou Akili namba 2 na rapa Bface on the Floor namba 3.
Karbi, kuna kijana Kilikuwa na rapper. Yuda.
Hao ndio wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mujibu kwa muda huu, kwa mujibu wa MB, kwa mtazamo wako wewe ndio wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Sasa kwa huyu muda tunapoongea kwenye mic, mimi niko hapa sasa hizi. Kimuono wangu mimi. Yeah. Yes, of course. Labda kama unakuwa na wewe unaweza kaongeza.
Amna.
Nimesema shabiki.
Mashabiki hata tuachie mashabiki nao kwenye comment na wao waseme wasanii wao ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Watakomenti huko watiwa kwao.
So tuchanganyie zamani, kwa sasa hivi na wasanii ambao wanafanya vizuri.
Sasa hivi.
Eh bana, hii hapa ilikuwa ni show news ya Platform Show.
Yeah.
MB yule ambao unamwona kwenye mic ya kwanza, Mvano alikuwa kwenye mic ya pili. Sisi hatuna la ziada, tukutane katika kipindi kinachofuata
Waambie wasikose kusubscribe, comment na kushare pia.
kama kawaida.
Yeah.